Katika uchunguzi huo, tume ilitembelea eneo lilipotokea ajali ya gari iliyomhusisha Mheshimiwa Dr. Dugange, nyumbani kwa Mheshimiwa Dugange, kituo cha polisi traffic makao makuu Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa na chuo kikuu cha Dodoma. Pia tume ilitembelea kijiji cha Mandewa, kata ya Mandewa, wilaya ya Singida mjini, wanakoishi wazazi wa marehemu Nusura Hassan Abdallah, kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Kikonge, wilaya ya Iramba alikozikwa Nusura, ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya Faraja iliyopo Himo katika mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine kwa madhumuni ya kupata maelezo ya watu mbalimbali kuhusu ajali ya naibu waziri na mazingira ya kifo cha Nusura Hassan Abdallah. Katika maeneo yote tume ilikokwenda ilipata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa watu wote iliyowahitaji kupata maelezo yao. Tunawashukuru wote walioiwezesha tume kufanya na kukamilisha uchunguzi wake. Baada ya kupata maelezo katika maeneo yote ilikofika, tume imebaini yafuatayo. Kwanza, usiku wa tarehe 25 Aprili 2023 kuamkia tarehe 26 Aprili 2023 ilitokea ajali ya gari maeneo ya Iyumbu karibu na njia panda ya shule ya Mfano jijini Dodoma, ambapo gari iliacha njia na kugonga mti kisha kupinduka. Pili, baada ya kupata majeraha kutokana na ajali hiyo, Dr. Dugange alihangaika kutafuta msaada ili aweze kufikishwa hospitali kupata matibabu. Majira ya alfajiri ya tarehe 26 Aprili 2023, Dr. Dugange alipata msaada wa bodaboda iliyomfikisha hospitali ya Benjamin Mkapa. Tatu, tarehe 27 Aprili 2023, marehemu Nusura Hassan Abdallah aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dodoma alisafiri kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro kwa basi la Manning Nice baada ya gari la Capricorn alilokuwa amepanga kusafiria kuchelewa. Basi hilo la Manning Nice lilimfikisha Babati na baadaye kupanda gari aina ya Costa mpaka Arusha na kumalizia safari yake hadi Moshi kwa basi la Ibra Line. Nne, marehemu Nusura Hassan Abdallah alipokelewa na mchumba wake ajulikanaye kwa jina la Juma Mohamed Kundia mjini Moshi, ambapo walifika nyumbani kwake saa 5 usiku wa tarehe 27 Aprili 2023. Lengo la safari ya Nusura ilikuwa ni kuzungumzia masuala ya uchumba wao na kupanga siku ya mchumba wake huyo kwenda kujitambulisha nyumbani kwao Singida. Aidha, alipanga kukaa hapo Arusha, hapo Moshi hadi tarehe 2 Mei 2023 ndipo angerejea Dodoma. Tano, mara ya mwisho marehemu aliwasiliana na familia yake ilikuwa tarehe 29 Aprili 2023 na mara ya mwisho kuwasiliana na rafiki yake aliyekuwa akisoma naye chuo kikuu cha Dodoma ilikuwa ni tarehe 1 Mei 2023 akiwa mzima wa afya. Sita, tarehe 1 Mei 2023 marehemu Nusura aliandaa chakula cha jioni, yaani nyumbani kwa mchumba wake, ambacho alikula yeye, mchumba wake huyo Bwana Kundia na mpwa wa huyo mchumba wake. Baada ya kumaliza kula, marehemu Nusura alijisikia vibaya na kuanza kutapika hadi kuishiwa nguvu, hali iliyosababisha kufikishwa katika hospitali ya Faraja kwa matibabu. Pamoja na hatua mbalimbali za kitabibu zilizochukuliwa na madaktari wa hospitali hiyo, Nusura Hassan Abdallah alifariki dunia majira ya saa 5 usiku ya tarehe 1 Mei 2023. 7. Vipimo vilivyofanywa na hospitali hiyo vilionyesha kuwa kifo cha Nusura Hassan Abdallah kilitokana na shambulio kali la kupanda kwa sukari na upungufu wa damu. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema ni diabetic ketoacidosis with hypovolemic shock and moderate anemia. Daktari aliyempatia huduma na ndugu wa marehemu walioutayarisha mwili kwa ajili ya mazishi na kuuona mwili huo kabla ya mazishi walithibitisha kuwa haukuwa na dalili za kupigwa, kujeruhiwa wala kuwa na majeraha yoyote. 9. Mabaki ya chakula walichokula marehemu Nusura, mchumba wake pamoja na mpwa wa mchumba wake na matapishi yaliwasilishwa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa uchunguzi. Na baada ya kufanyiwa uchunguzi, taarifa iliyoonyesha kutoonekana kwa dalili yoyote ya kuwemo kwa sumu katika chakula hicho. 10. Gari iliyopata ajali ilikuwa ni gari binafsi ya aina ya Toyota Land Cruiser GXR V8 yenye namba za usajili T 454 DWV iliyokuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, naibu waziri kama nilivyosema wa wizara wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, upande wa afya. Na katika gari hilo naibu waziri alikuwa peke yake. 11. Kutokana na mazingira hayo, tume imebaini kuwa kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdallah hakikuwa na uhusiano wowote na ajali ya gari aina ya Toyota Land Cruiser GXR V8 yenye namba za usajili T 454 DWV iliyomhusisha Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange iliyotokea usiku wa tarehe 25 kuamkia tarehe 26 Aprili 2023 katika eneo la Iyumbu jijini Dodoma. 12. Tume haikuweza kuthibitisha mtu yeyote kuhusika na kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdallah kutokana na vielelezo vya hospitali ya Faraja, mkemia mkuu wa serikali na maelezo ya watu mbalimbali ambayo ilikutana nao na kuzungumza nao.
Kwa hii huoni kwamba itakuwa inawaziba midomo vyombo vingine ambavyo labda vinafanya uchunguzi kuja kuweza kutoa taarifa zao na hatimaye zikaendana na hii ripoti?
Tume hii ilipoingia kufanya uchunguzi ilitaka tu kujua kama kuna haki za binadamu zilizovunjwa ama kama kuna ukiukwaji wa misingi ya utawala bora iliyokiukwa. Kwa hiyo ilikuwa haishughulikii swala la kijinai. Swala la kijinai ni mamlaka nyingine. Tulilazimika sasa kufanya uchunguzi wa kina ili kuona kama tukio la kifo cha marehemu Nusura Abdallah kama kilikuwa na uhusiano na ajali iliyompata Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange. 13. Tume inatambua hatua zinazoendelea kuchukuliwa na vyombo vingine ikiwemo Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kulishughulikia suala hili kijinai. Kutokana na uchunguzi wa vyombo hivyo, tume inapendekeza yafuatayo. Kwanza, Jeshi la Polisi Tanzania na mamlaka nyingine zichukue hatua ili kuwabaini wale wote waliohusika na kutoa taarifa za uongo na chonganishi zinazosababisha taharuki katika jamii. Pili, Jeshi la Polisi Tanzania Kwa kushirikiana na mamlaka za usafiri barabarani liweke vifaa vya usalama barabarani kama vile kamera ili kubaini matukio yanayotokea barabarani. Tatu, wananchi waepuke kutoa taarifa zinazoweza kuchochea chuki na kusababisha uvunjifu wa amani. Na nne, wananchi waendelee kuwa na imani na vyombo vya dola katika kuzuia na kupambana na uhalifu na watoe ushirikiano katika kuvisaidia vyombo hivyo kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.